Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari ambazo tumekuandalia kupitia hapa chaneli yako bora ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia pale DRC. Mambo ni mengi sana ambayo tumekusanya na tumekuletea habari nyingi sana za kuhuzunisha na pia za kufurahisha kupitia channel yako ya Muteba TV. Cha kufanya endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au sabone kwa lugha ya Kifaransa. Utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel yako ya Muteba TV. Leo tutazidi kugusia habari za ukosefu wa usalama ambao unazidi kuonekana maeneo mengi sana ya DRC, ikiwa Goma na Bukavu Este, kule ambako bado vita inaendelea dhidi ya M23 pamoja na Wazalendo. Channel ni Muteba TV. Leo karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Majina yangu unaweza ukaniita ni Muteba, ndiye mtangazaji wako ambaye huwa nakupa update mpya, habari mpya, habari mbichi mbichi ambazo zinakuja kupitia channel yako bora ya Muteba TV. Endelea kujiabone, endelea kushare kwa watu wengine ili uwe unazidi kupata habari kutoka hapa chaneli ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana kama vile Goma. Tutakwenda kugusia habari za Goma, lakini pia tutakwenda kugusia habari za Bukavu. Tutakwenda kugusia habari zingine za Kavumu pale ambapo mapambano yameweza kuibuka mapya maeneo za Kavumu tangu jana tarehe 26. Hali ilikuwa ni mshike mshike, masasi ilianza kupigwa hapo. Tutakwenda kuambia kile ambacho kinachoendelea, lakini pia maeneo kule Walungu kama tulivyowaambia jana, masasi au mapambano bado yanaendelea, M23 dhidi ya Wazalendo. Lakini tutakwenda kugusia habari zingine katika siku ya leo kwenye mikataba ambayo inazidi kuonekana kwamba ni ya amani dhidi ya Rwanda pamoja na DRC, ile mikataba ambayo inayofanyika au kuweka signature au kusaini mikataba mbalimbali ya amani. Lakini pia leo tarehe 27 hapa nchini Marekani, bado tungali asubuhi, tunasubiri saa 7:30 ili tuweze kukupa habari kamili kuhusu makubaliano na uwekwaji wa saini dhidi ya kati ya Rwanda pamoja na DRC. Ndugu msikilizaji, maeneo za Washington DC, karibu sana kwenye channel yako ya Muteba TV. Lakini habari zingine tutakazokwenda kuzungumza katika siku ya leo kupitia channel yako ya Muteba TV ni maeneo za Uvira. Mazishi yaliweza kufanyika jana kwa usalama ya kamanda wa kizalendo ambaye aliweza kufariki, lakini pia ameweza kuzikwa jana kwa usalama zaidi. Lakini habari zingine ambazo zipo, vichwa vya habari, taifa zote ambazo ziko na nguvu ambazo zinataka kuweka amani DRC, wanataka vikosi vyote vya wazalendo viweze kuacha mapambano au kuweka silaha chini. Ndugu msikilizaji, hayo au hizo ndizo habari ambazo tutakwenda kuzungumza na wewe katika siku ya leo. Cha kufanya usitoke mbali na channel yako ya Muteba TV, endelea kukaa na sisi, endelea kujiabone, endelea kusubscribe na comment, and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kupitia channel yako ya Muteba TV. Namba zetu za simu ni alama kujumulisha 8593388 406 ni Muteba TV. Namba hizo unaweza ukatutumia habari na wewe popote ulipo, ukarekodi chochote ambacho unachoona, hasa maeneo za vita, maeneo za vita unakatutumia ili iweze kufikia watu wengi zaidi. Naam, habari zetu tunaanzia kwanza na habari za DRC moja kwa moja, kile ambacho kinachoendelea kwenye mikataba ya amani. Tumeweza kuona Muhoozi, General wa Rwanda ambaye wa Uganda ambaye aliweza kuingia pale DRC na kusaini mikataba mingi. Baada ya yeye kutoka akasema kwamba atapiga wazalendo. Jambo hilo tumeweza kwenye Twitter yake akiwa ameandika, lilimeweza kugonga vichwa vya habari na watu wengi sana wameweza kushangaa na kusema kwa nini ametoka kwenye mazungumzo kwenye nchi yetu, pia aje aseme kwamba lazima wazalendo waache silaha chini, waweke silaha chini. Kwa hiyo nchi nyingi zinasema kwamba haziwezi kutoa misaada yao wakati bado wazalendo wanapambana. Ndugu msikilizaji, hivi tuandikie kwenye maoni yako, unaona hili ni jambo ambalo litawezekana? Je, wazalendo wanaweza wakaacha kupigana?
Kwa sababu ya nchi yao, kwa sababu kama ingekuwa wao wazalendo ingekuwa sasa hivi hali ingekuwa imeshaharibika. Na wazalendo hawakukawia wakamjibu Muhoozi ya kwamba wao wapo tayari na wapo vizuri na watapambana, kwa sababu nchi nyingi sana zimeweza kuungana na kushindwa kabisa kusonga mbele na mapambano, na wamesitisha na wamefunga njia ya M23 kusonga mbele. Na M23 ni nchi nyingi sana zaidi ya 5, lakini wazalendo wameweza kusimama imara na kuwafungia. Lakini kauli hizo hiyo hiyo tumeweza kusikia tena kwa upande wa Marekani kwenye mikataba ya amani ya kwamba watafanya mikataba ndiyo, lakini makundi yote yenye silaha lazima waache silaha. Sasa je, Marekani ikiingia wazalendo watakubali kujisalimisha au kuacha silaha zao, au Tshisekedi ataamua tu kuwaunga kwenye jeshi la Kongo? Kwa hiyo kitu ambacho tunachoona hapa ni kwamba kunaonekana ya kwamba wazalendo wapotee kabisa. Kwamba wazalendo wapotee kabisa ni kitu ambacho hakitawezekana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, na hakuna mzalendo atakayeacha silaha yake chini. Na serikali ikijiunga, kwa sababu tunaona kama vile serikali inataka kujiungaunga na zile nchi ambazo zinataka amani, kuja kuwekeza amani, na wanatoa masharti makali ya kwamba ni lazima wazalendo waache silaha, waweke silaha chini. Je, serikali itakubali kuweka mikataba hiyo ya kwamba wazalendo waache silaha au vikosi vyote ambavyo vya wazalendo viache silaha? Ni kitu ambacho hakitawezekana. Hakuna mzalendo atakayeacha silaha hata umoja hapa, na atakayekuja vibaya atapata cha mtema kuni na atapigwa, kwa sababu mzalendo ndiye mwenye nchi yake. Kwa hiyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aweze kuangalia kwa makini sana, kwa sababu kuna kuja mitego wingi wingi ili wazalendo waache kupambana, nchi isije ikaenda. Kwa hiyo afanye nguvu ya kuwaunga hata kwenye serikali na kuwaweka kama vile vikosi vya serikali, kwa sababu hakuna mzalendo atakayekubali kuacha silaha chini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, leo tarehe 27 le 27 tunasubiria wasaini itakuwa ni 13h ya hapa Amerika 30 ndipo watakapofanya mikataba hiyo ya kuweka signature ya amani. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, hebu tuingie sasa kwenye habari moto moto sasa za uwanja wa vita, kila ambacho kinachoendelea. Maeneo za Walungu bado mapambano yanaendelea dhidi ya wazalendo pamoja na M23, wazalendo wanaoongozwa na Simba wa Kutu. Maeneo yale wanazidi kufanya kazi nzuri, wanazidi kupambana kupiga adui. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wanafanya kazi nzuri, wanagomboa vijiji vikubwa, wanagomboa vijiji vidogo. Masasi tena imeripotiwa tena asubuhi ya leo maeneo za Walungu huko maeneo za Walungu huko wazalendo wakisonga mbele wakihitaji kuzidi kuchukua maeneo mengi zaidi kwenye uwanja wa vita, kwa sababu pia wazalendo wanafukuza M23, wanakimbia mbaya sana, wengine kuvua teni zao, wengine kutafutana kwenye uwanja wa vita. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora zaidi ya Muteba TV, lakini habari ambazo tupo nazo maeneo za Bukavu, kile ambacho kinachoendelea baada ya M23 au mbolea hizi kwa lugha rasmi kabisa ya mbolea, kwa sababu walikuja wengi sana, walikuja na mikwala mbwembwe nyingi, tunakwenda Kinshasa, tunakwenda kupiga, tunatoa Tshisekedi, utawala wa Tshisekedi. Wameishia kwenye mikoa miwili tu, na sio mikoa miwili tu, ni majiji mawili tu, Goma na Bukavu, sababu wameshindwa kusonga mbele. Walikuja na mbwembwe sana, silaha nyingi, vyakula, wakiwa vizuri, ni tofauti na walivyo sasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora ya Muteba TV, unajua channel hii kama unapenda kujua habari mbichi, habari za kweli, endelea kujabone tu. Wewe endelea kujabone tu na endelea kuambia watu. Ukitaka kujua habari za Este, habari za Goma na Bukavu, habari za Kongo kwa ujumla, fata channel ya Muteba TV, na sio kufata tu, endelea kusubscribe ndani ya channel ya Muteba TV na kujabone kabisa, ili nikirusha tu habari unakuwa wa kwanza kupata tu ka message pale Muteba TV amepandisha taarifa tena. Bukavu hali imechacha, mambo yameharibika maeneo za Bukavu. Ndugu msikilizaji, maandamano makali ya wanafunzi yameripotiwa baada ya M23 au mbolea kushimika viongozi wengine, viongozi maeneo hizo Kwa hiyo wanafunzi na wasomi wamekataa, na unajua maeneo yale wa Makahoko wameshawahi kukataa kufanya maandamano, lakini raia au wasomi na wanafunzi wanafanya maandamano. Kwa nini M23 wameweka tena viongozi ambao wao hawataki? Kwa hiyo lazima wanafanya maandamano. Wanafanya maandamano lakini yalikatazwa. Ndugu msikilizaji, hatujui kitakachokuja, tutazidi kukupa update au habari mpya yoyote itakayokuwa inakuja kupitia channel yako ya Muteba TV ili uzidi kupata habari za nchi, habari za Kongo, habari za dunia mzima. Lakini sio hivyo tu, habari nyingi sana, vita imepamba moto maeneo mengi sana, hata Israel pamoja na Iran ni hatari ndugu msikilizaji, mambo ya ukule ni hatari, mambo yamechacha, nafikiri kila wamoja wanazidi kuyapata. Hayo ni mambo ya kimataifa, vita inawaka dunia mzima ndugu msikilizaji, tutakimbilia wapi? Ukienda Kongo vita, ukienda Ulaya vita, popote ni vita ndugu msikilizaji. Dunia inafika mwisho kama Biblia inavyoongea au kama neno la Mungu linavyosema, siku za mwisho taifa na taifa litatoka kwenda kupigana na taifa lingine, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo unapoona vita kama hii inatokea, unapoona matatizo kama haya yanakuja, ujue kwamba mwisho wa dunia umefika. Usihangaike kujua kwamba mwisho wa dunia ni upi. Mwisho wa dunia ndio huu ambao tayari umefika, kwa sababu machafuko, mauaji ni mengi, watu wanapenda pesa, watu wanauana ovyo ovyo, kiburi, mambo yamezidi sana, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yako bora ya Muteba TV. Kwa hiyo unapoona vita, mwisho wa dunia umefika. Maandamano hayo yanaendelea maeneo ya Bukavu kupitia wanafunzi, na kama unataka kujua Bukavu ikoje, chokoza wanafunzi na chokoza mabodaboda au bamontare, hapo maandamano utayachoka. Kwa hiyo Makahoko au Mbolea wameenda kuchokoza wanafunzi na kubadilisha uongozi wao maeneo yale. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea na kitakachoendelea maeneo za Bukavu tutakwenda kukwambia ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Sasa tunaingia habari za Kavumu. Habari za Kavumu, Kavumu kumewaka moto. Habari za Kavumu ndugu msikilizaji, Kavumu kuna muda mrefu sana hakuna risasi lililosikika, lakini siku ya jana na mpaka leo hali ni tete. Iliyofika majira ya jioni saa 10 hivi ya jioni na saa 11 wazalendo waliingia, walikanyaga Kavumu mpaka kwenye uwanja wa ndege. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, walianza mashambulio au mashambulizi ili M23 waje wapambane. Lakini cha kushangaza ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wazalendo wamepiga masasi, wamepiga makaoko, alafu M23 au mbolea walishindwa kujibia. Ilikuwa ni teatri, walishindwa kujibia. Wazalendo wametamba maeneo zote za Kavumu, kupiga masasi panda shuka ili M23 angalau hata wajibu. Hakuna kujibu, hawakujibu, ilikuwa ni kimya tu. Wamepiga masasi zaidi ya masaa 5 ili waweze, kifupi walidhibiti maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, wamedhibiti, wamekaa Kavumu, wamekaa sana. Lakini baadaye kama vile mida ya masaa saa ngapi, saa 4 ya usiku mavendezere, ndipo M23 wakaja kujibia kama vile maswali kujibia na wao malisasi zao. Lakini wakati wazalendo waliingia ilikuwa ni kimya, walipiga ilikuwa ni kimya maeneo za Kavumu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, tunapozidi kukwambia ni kwamba lazima uone na uelewe kila ambacho kitakachosonga mbele kwenye maeneo za DRC. Lakini siku ya leo kumeweza kuripotiwa kamani kidogo sana lakini ni kwamba wazalendo baada ya kumaliza kilichowatuma, kilichowapeleka, walirudi maeneo zao. Watu wengi watakuja kuleta maswali, mbona waliingia tena wakamata wametoka? Hayo maswali ni kwamba msituulize, kwa sababu na sisi tunakufikisha kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine ambazo tuko nazo, tunazidi kufuatilia habari za Kavumu, habari za Katana, habari za Kabamba, tutakuja kukwambia kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia na maandamano yanayofanyika maeneo za Bukavu, tutazidi kukwambia kile ambacho kinachoendelea. Usisite kutuandikia maoni yako kwenye channel yako bora sana ya Muteba TV, ambapo tunakupa habari moto moto, Habari mbichi mbichi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Je, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atakubali wazalendo waliofanya kazi kuzuia M23 waache silaha, waweke silaha zao chini kwa sababu ya misaada ya kuwasaidia? Eti Marekani ikiingia hakutakiwi mzalendo, hakutakiwi vikosi vyote ambavyo vinavyoshika silaha. Uganda kwamba ikiingia hakutakiwi mzalendo. Sasa hayo masharti yote yakiwa ni magumu, haina maana yoyote ile ya kwamba mikataba hiyo ifanyike, kwa sababu wazalendo ndio wenye nchi. Ndugu msikilizaji, leo tarehe 27 mwezi wa 6 tunasubiria kuweka signature au makubaliano ya kusitisha amani na Rwanda itoe wanajeshi wake DRC moja kwa moja. Ndugu msikilizaji, tutakwenda kujua kile ambacho kitakachoendelea, tutakwambia hata siku ya kesho. Lakini maeneo za Nyangezi, na maeneo za Kamanyola, ndugu msikilizaji, vijana wanaisha. Tunazidi kurudia tena kuambia ya kwamba vijana maeneo hayo wamekwisha, kwa sababu wengine wanakwenda pasipojulikana, wanakuja tu wanazola vijana, wakufa wanakufa, wakurudia wanarudia, wakupotea wanapotea. Maeneo hasa Nyangezi, maeneo za Kamanyola, maeneo zote za Katogota, maeneo mengi sana hali inakuwa ni mbaya kwa vijana. Lakini tuwaambie kitu moja, vijana tuliwaambia tu na tulikuwa tunazidi kurudilia na hatutaacha kusema ni kwamba unapoona hali na ngumu, ameni mazingira hayo, kwa sababu unapokamatwa na unaenda usipojulikana wanakuua, bora ukatoka kwanza. Lakini wengi wameweza kutujibia wakasema kwamba mfano mimi nimezaliwa hapa, sijui hata Bukavu, sijui wapi nitatokaje. Kwa hiyo ukamatwa kizembe kwa sababu haujui Bukavu. Mwanaume ni kujitahidi kutafuta njia ya usalama wako. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, mimi majina naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako. Usikose kupata update zetu mpya zinazopanda hapa. Kuna panda vipindi vya interview, taarifa za habari zipo, lakini pia interview zipo, mahojiano ya maisha yetu na kile ambacho kinachoendelea kwenye channel ya Muteba TV. Kuna habari kama ambazo tunazotoa taarifa za habari, lakini pia kuna habari zingine, taarifa za maisha tunavyoishi, vinavyohitajika kwenye jamii yetu. Pia endeleeni kutusapoti kwa kila kitu. Tuwashukuru wote ambao wanazidi kusabone, tuwashukuru wale wote ambao wanazidi kusubscribe ndani ya channel hii, tuwashukuru wale wote ambao tuko nao pamoja tangu tulivyoanza na mpaka sasa wanazidi kutufuatilia kwenye channel ya Muteba TV. Lakini habari zingine, maeneo za Uvira bado maandamano yanazidi kufanyika ili gouverneur aweze kutengeneza barabara. Raia wapo barabarani wanafanya maandamano tangu juzi, lakini leo bado kufanya maandamano, lakini tayari wameshafika kwenye maofisi mbalimbali za serikali ili waweze kumaliza barabara ya Uvira Bukavu, Uvira Baraka. Hiyo barabara inahitajika sana imalizike kwa sababu ya mambo ya kwende vizuri. Tukutane tena hapa napo majaliwa. Majina yangu naitwa ni Muteba. Chao.